Bana, nikukumbushe tu kwako wewe ambaye hujasubscribe, make sure umefanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata update zote za Henry Media. Bana, huyu hapa ni moja kati ya dada yake na mtumishi Majaliwa ambaye aliwahi kuenda kule na akarudi hivi. Kwa hiyo huyu hapa ni dada yake na mtumishi Majaliwa. Habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zawadi Justin.
Zawadi Justin. Hilo jina limeendaje?
Ni jina la babangu. Zawadi ni jina langu ambalo nimepewa na wazazi wangu na Justin ni jina la babangu. Yes.
Dr. Gwiji nani mtumishi Majaliwa, maana alikata tu simu Dr. Gwiji. Mtumishi Majaliwa ni nani kwako?
Mtumishi Majaliwa ni kaka yangu katika Kristo lakini. Yes. Maana ameokoka pale kanisani kwetu.
Ni kanisa gani?
Winners.
Willers.
Winners.
Winners.
Yes.
Inapatikana wapi?
Pale HF.
Ulihisi nini baada ya kumuona Dr. Gwiji nani mtumishi Majaliwa kanisani kwenu?
Yaani nilisikia furaha sana kwa yeye kurejea kwa Mungu, maana alikuwa amepotea.
Nadhani ni msanii ambaye ali trend sana na aliiti. Pengine baada ya kumuona kanisani ile siku ya kwanza, mlikuwa mnahisi amefuata nini kanisani?
Tulivyomuona mara ya kwanza tulihisi anafuata tu kupona, maana alikuwa mgonjwa, aliumwa sana. Tukahisi labda anafuata tu uponyaji tu alafu aondoke zake.
Pengine ndo hivyo mlikuwa mna imani kuwa anaweza akapona kwa muonekano wake, mlikuwa mna imani kama anaweza akapona?
Tulikuwa na imani hiyo kwa sababu pale kuna Mungu.
Labda pengine alisimamia hiyo huduma mpaka Daktari nani mtumishi Majaliwa kuwa mzima ni nani?
Mungu.
Mungu. Sawa, kwa ile kuomba pengine
tulimwomba Mungu kwa sababu Mungu ndo mweza wa yote. Tukaona tumuombe kwa sababu alikuwa anahangaika sana magonjwa nini. Tukaona tumuombe Mungu ili apone. Na alivyopona mwenyewe akasema eti atamtumikia kwa sababu amepata uponyaji.
Sawa, mtumishi Majaliwa alidaigi kwamba bana, niliwahi kuzunguka sehemu nyingi tena sehemu mbalimbali kwenda natafuta vitu ambavyo pengine vitanifikisha sehemu ambayo nilikuwa naitaka. Baada ya wewe kusikia kitu kama kile na kuangalia umri wake, ulifikiria kitu gani?
Ya, ilikuwa tu ni akili ya utoto, maana alikuwa bado hajajua ukweli. Ya, kipindi kile angejua kuwa kwa Yesu ndo kuna kila kitu, asingetafuta vitu kama hivyo.
Pengine wewe pale anakosali yeye mtumishi Majaliwa, yupo nani yake mwingine kama ndugu?
Pale kuna familia yake, baba yake, mama yake, wadogo zake wote wako pale.
Na mlikuwa mnawafahamu?
Eh.
Hivi katika Kristo umemtumikia Mungu ndani ya miezi mingapi?
Mimi nimeshakuwa na miaka 2 hivi.
Na uliamini nini katika Kristo?
Niliamini lini? Nimeamini tu tuseme, na mimi nilikuwa kwenye mambo ya hivyo hivyo ya dunia. Lakini unajua Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Kipindi nilipoumwa na mimi niliumwa sana. Baada ya mimi kushauriwa nenda kwenye maombi nini, ndo nikaanza sasa kuingia hapo kanisani. Na baada ya kupata uponyaji nikasema kuanzia leo, kwa sababu nimepona, kuanzia leo nitamtumikia Mungu kwenye maisha yangu yote. Na ndo nikaanza hapo hivyo na mpaka sasa.
Niseme amina kwako.
Asante.
Labda pengine tuwahamasishe watazamaji chochote kile ambacho wanaweza kupita nacho kwa siku ya leo kama wokovu.
Mimi ningewashauri tu kwa wale ambao wanamtumikia Ibilisi, ningewashauri tu waache, kwa sababu Mungu, kusudi la Mungu kutuleta hapa duniani sisi kama wanadamu, ana kusudi ya sisi tumtumikie. Kwa hiyo ningewashauria tu waache mambo ya dunia, wamfuate Yesu, kwa maana kwa Yesu ndo kuna kila kitu. Ukiwa ndani ya Yesu wewe sio maskini, wewe ni tajiri. Maana chochote ambacho utakiomba kwa Yesu utakipata.
Ibana, mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mwisho kutazama kipindi hichi ambacho tumekutana na Wakristo wa mtumishi Majaliwa, aidha dada yake wa kiroho wa mtumishi Majaliwa. Niseme asante sana kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yangu ya Henry Media na pia umenifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shukrani sana kwako.